Samboga. Yaani bado yule mpenzi wangu Samboga.
Unaona ameshaanza kukuletea magonjwa, anaanza kuleta magonjwa. Nilisema vina lukaluka vipi? Yaani ukiwa na wapenzi wadogo wadogo wanalukaluka, unasema mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, lazima kuletea gonolea.
Samboga, mbona kila siku hutaki kunisikiza?
Lazima kuletea
Nisikilize kwanza Samboga. Yaani mpenzi wangu toka anaanza kuja kule getoni kwangu Samboga.
Unaona anaanza kuja analeta marafiki zake, akupi unachokitaka na kusumbua wengine waenda kwa hapa huko na zurura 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 zurura. Siku ya siku nakuletea magonjwa.
Samboga, sikiliza Samboga na wewe.
Anaumwa gonolea.
Yaani toka anakuja getoni kwangu, maisha yangu yamebadilika, ananunulia vyombo, ananunulia mashuka, yaani ndani anasafisha vizuri, inakuwa safi.
Nikasema huyo ndio mwanamke wa kuishi naye. Unaweza ukajenga familia, mkazaa watoto, yaani ukajikuta kabisa maisha yako yamebadilika. Unaona sasa? Nikasema Kisogo, unajua kuchagua wanawake.
Samboga, sasa wewe uko wapi? Uko wapi wewe? Mbona sikuelewi? Upo kwenye kumfukuza au uko hayupo?
Tunaenda na upepo.
Ah, upepo au sio? Sawa, upepo.